Hivi umeshawahi kujiuliza bahari ina utajiri kiasi gani, au bahari ina vitu vingapi ambavyo viko ndani yake? Nadhani haujawahi kujiuliza hili swali, au kama umewahi kujiuliza basi mpaka leo jibu hujawahi kulipata. Ukitazama bahari unaweza sema dubwashika hili lina mengi hakika, na kama ukajikuta katika hali ya kusema hivyo, jua kwamba hauko peke yako ambaye unajiuliza hayo maswali yasiokuwa na majibu. Tangu kuumbwa kwake dunia imepitia nyakati tofauti, tangu ardhi inaitwa Pangaea, Gondwana Land na majina mengineyo. Kila ukitafakari unaishia kustaajabu ubora uliopo kwa sasa katika aina ya usafiri wa majini ni tofauti sana na ubora wa vyombo hivyo enzi za utumwa. Maswali ya kujiuliza ni mengi. Je, meli ngapi zimezama katika bahari zikiwa na utajiri wa kutosha, fedha, dhahabu na vitu vingine vya thamani? Data zinasema kwamba kuna mali ya thamani ya mamilioni ya dola katika bahari. Maelfu haya yanajumuisha malaki na mamilioni ya tani za dhahabu na vitu vingine vya thamani ambavyo vilizama pamoja na meli zilizohusika katika ajali miaka mingi iliyopita, hasa enzi za utumwa, ukoloni na ugunduzi wa hapa na pale uliofanywa na wazungu wa enzi hizo. Fikra za utajiri ndani ya bahari ni fikra zenye kuwasumbua wengi, na kutokana na ugumu wa maisha au kutokana na kutaka andika historia katika maisha, watu kutoka mataifa na mataasisi mbalimbali wamekuwa wakiendeleza juhudi za kusaka na kuzitafuta baadhi ya mali hizo kwa miaka mingi sana. Hata hivyo, hakuna aliyobahatika hata mmoja kuzipata, huku wengine wakipata vilema vya maisha au vilema vya kudumu au kupoteza maisha yao kabisa katika harakati hizo za kusaka utajiri ulioko kwenye bahari. Inakadiriwa kuwa kuna karibu ajali milioni 3 za meli ambazo hazijagunduliwa kote ulimwenguni. Baadhi ya ajali hizi bado zipo kwenye msako, huku nyingine zikisahaulika kabisa. Baadhi ya ajali hizi zimetokea zikiwa na mamilioni ya utajiri. Hacha tuangazie ajali 5 za meli zilizoitajirisha bahari kwa miongo kadhaa sasa. Kwanza kabisa tuanze kuangazia meli ya San Jose. Hii ni moja kati ya ajali za meli za thamani zaidi ulimwenguni kwa zaidi ya karne 3 zilizopita. Tangu kuzama kwake, taarifa za meli hii hazikuwahi kusikika popote. Meli ya San Jose iliondoka katika mji wa bandari wa Panama wa Portobello mwishoni mwa Mei mwaka wa 1708. Ilikuwa imesheheni vito vya thamani kutoka katika makoloni ya Uhispania, hasa kutoka katika nchi ya Peru. Utajiri huo ulikusudiwa kumfikia Mfalme Philip wa tano wa Uhispania, ambaye alitegemea zaidi rasilimali kutoka kwenye makoloni yake, na utajiri huo ulitumika kufadhili vita vya urithi wa Uhispania. Nahodha wa meli hiyo Jose Fernandez de Santillan alijua kwamba Waingereza ambao walihusika katika vita wanaweza kuwa na meli zinazosubiri kuishambulia huko Cartagena. Mji huo uliamuliwa kutumika kwa muda kama kituo cha haraka cha kukarabati meli ya San Jose kabla ya kuanza safari yao ndefu kuelekea Havana, Cuba na kisha kwenda Uhispania. Kwa kifupi, meli hii ya Uhispania ya San Jose ilivunjwa na kuzamishwa na meli za jeshi la wanamaji la Uingereza lililoiotea, na ilikuwa imebeba shehena kubwa ya utajiri. Inakadiriwa kuwa takribani tani 200 za utajiri, zikiwemo sarafu za dhahabu, sarafu za fedha za zumaridi ndizo zilizokuwa ndani ya meli hiyo. Pia kulikuwa na bunduki 64 huku kukiwa na takribani ya watu 600. Mali na bidhaa hizo zote zina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 17 kwa makadirio ya sasa. Mabaki hayo ya meli hiyo hatimaye yaligunduliwa mnamo mwaka wa 2015 karibu na pwani ya Cartagena na wafanyakazi wa jeshi la wanamaji wa Colombia, lakini eneo kamili lililogunduliwa limesalia kuwa ni siri ya serikali na mamlaka zinazohusika na mambo ya maji na historia. Kuna hii meli iliyozama mnamo mwaka wa 1804. Meli hii iliibua ugomvi wa kisheria mwaka wa 2007 baina ya mataifa matatu. Meli ilimilikiwa na Uhispania na ilizama katika bahari ya Ureno ikitokea kwenye makoloni ya Wahispania, na wengi wanaamini ni Peru. Ilizamishwa na Waingereza wakati wa mapigano. Meli yenyewe iliitwa Nuestra Senora de la Mercedes, na kwa Kiingereza ilimaanisha Our Lady of Mercy, yani mama wa huruma.
Mwaka wa 2007 kampuni ya Kimarekani inayojihusisha na mambo ya ugunduzi katika bahari ilifanikiwa kuipata meli hiyo katika mradi wao ulioitwa Black Swan. Wakafanya siri na hawakutaka eneo walipoigundua meli hiyo kujulikana. Katika ugunduzi huo wa meli hiyo iliyozama miaka mingi iliyopita, waligundua uwepo wa vipande 500,000 vya dhahabu na fedha. Kimya kimya wakavisafirisha mpaka Marekani kwenye makao yao makuu. Serikali ya Uhispania iligundua hilo na kuishtaki kampuni hiyo ya Kimarekani kwa wizi huo. Wakati huo huo, nchini Peru nayo ikaja juu ikisema ingawa meli hiyo ilizama Ureno na ilimilikiwa na Uhispania, lakini mali hizo zilitoka Peru, hivyo wanahitaji meli hizo pamoja na mali zote zirudi Peru. Hapo palikuwa patamu zaidi. Kuna nyingine hii ya wafanyabiashara wa kifalme mnamo mwaka wa 1641. Meli hii ya kifalme ilizama kwenye pwani ya Cornwall kwa sababu ya hali mbaya ya hewa. Hata hivyo, inasemekana shida ilianza pale nahodha wa meli hiyo alipojitolea kuchukua mizigo ya ziada kutoka kwa meli ya Uhispania iliyokuwa inawaka moto pamoja na vifaa vingine. Meli hiyo ilizama kutokana na pampu zake kuharibika kutokana na kuongezeka uzito na hali mbaya ya chombo hicho pamoja na msululu wa dhoruba kali. Sehemu ya meli hiyo iligundulika mnamo mwaka wa 2019. Bado sehemu kubwa ya meli hiyo haijagundulika. Wakati meli hiyo ilipokuwa ikizama, ilikadiriwa kuwa na pound 100,000 za dhahabu. Kwa pesa za leo ni sawa na pound bilioni 1. Meli kubwa ya Ureno iliyoitwa Flor de la Mar. Meli hii ilifanya safari nyingi kuvuka bahari ya Hindi. Hata hivyo, baada ya kutumia karibu muongo mmoja kusafiri kutoka eneo moja hadi jingine, meli hiyo ilihitaji kufanyiwa marekebisho. Mwanzoni mwa miaka ya 1500 meli ilitumwa ili kuimarisha kampeni ya Ureno licha ya kuonekana kuwa sio salama wakati huo. Katika safari hiyo meli ilizama baada ya kukumbwa na dhoruba kali. Inasemekana meli hiyo ilizama ikiwa na hazina kubwa ya dhahabu yenye thamani ya pound bilioni 2. Meli ya Las Cinco Llagas ilizama mnamo mwaka wa 1554 na ajali hii ilitokea karibu na bandari ya Ureno. Meli hiyo ilikuwa ikirejea nyumbani Uingereza ikitokea nchini India na iliripotiwa kuwa ilikuwa imebeba mawe ya thamani na almasi, vyote kwa pamoja vikiwa na thamani ya zaidi ya pound nusu bilioni. Atocha Mazalodi ilikuwa ni meli ya Uhispania na iliitwa Nuestra Señora de Atocha. Pia inajulikana kama Atocha Motherlode. Ilizama mnamo mwaka wa 1622 karibu na fukwe za Florida. Abiria wote waliokuwa ndani ya meli hiyo waliangamia isipokuwa mabaharia watatu tu na watumwa wawili. Mnamo mwaka wa 1985 Mel Fisher, mwinda hazina maarufu duniani, aligundua meli hiyo chini ya bahari pamoja na sehemu kubwa ya dhahabu, fedha, shaba na zumaridi. Thamani ya mali hizo zilizogundulika inafikia dola milioni 450. Swali la msingi na la kujiuliza ni kwamba natakiwa fanya nini endapo nipo baharini, ninaogelea au nimezamia, na mara nakutana na meli iliyopotea zamani huko chini? Chini ya sheria ya uokoaji, ukifanikiwa kupata mali ya namna hii katika bahari, kwanza unatakiwa toa taarifa katika mamlaka husika yenye kusimamia sehemu hiyo ya maji. Pili, ni lazima angalia ujaribu kurudisha hazina asilimia kadhaa kwa mmiliki halali wa mali hiyo au familia ya mmiliki wa mali hiyo. Na kama huwajui au hauelewi, ingawa unaweza kuwa na haki ya kupata asilimia ya kupatikana katika kesi hii, mustakabali mzuri unakungoja katika maji ya kimataifa. Ikiwa kuna mtu anayedai umiliki wa chombo kilichozama, unaweza kuruhusiwa kuchukua hazina nyingine uwezavyo kubeba. Haya ni mambo yanayoshangaza na kustaajabisha na ni mambo yaliyotokea kwenye bahari. Na msimuliaji wako Anko Baba.